Katika hali isiyo ya kawaida, ndege ya kisasa ya kivita aina ya F-35 inayomilikiwa na Uingereza imeshindwa kuruka tena na kuendelea kuegeshwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Thiruvananthapuram uliopo jimbo la Kerala nchini India. Tukio hilo limeifanya ndege hiyo yenye thamani ya zaidi ya dola milioni 109 kuwa kivutio kikubwa cha watalii na chanzo cha vichekesho mitandaoni. Ndege hiyo ilitua India kwa dharura tarehe 14 Juni mwaka 2025 baada ya kushindwa kurudi kwenye meli ya kijeshi ya Uingereza HMS Prince of Wales iliyokuwa ikifanya mazoezi ya kijeshi katika bahari ya Arabia. Wakati wa mazoezi hayo, hali ya hewa ilibadilika ghafla na ndege hiyo ikaishiwa mafuta. Hivyo Uingereza ililazimika kutoa taarifa ya dharura na kuruhusiwa kutua salama majira ya saa 9:30 usiku kwenye uwanja huo wa ndege. Baada ya kutua, ndege hiyo ilikumbwa na hitilafu ya kiufundi ambayo hadi sasa haijapatiwa suluhisho. Mafundi kutoka Uingereza waliripotiwa kufika usiku huo huo kwa lengo la kuifanyia uchunguzi, lakini hawakufanikiwa kugundua tatizo. Wiki mbili baadaye, timu nyingine ya mafundi wapatao 40 walitumwa hadi India kwa uchunguzi zaidi, lakini hata wao walishindwa kuirekebisha ndege hiyo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka mamlaka ya Uingereza, ndege hiyo sasa inasemekana kuwa beyond repair, yani haiwezi kutengenezwa tena. Serikali ya Uingereza inadaiwa kuwa katika hatua ya kupanga kuisafirisha ndege hiyo kama mzigo kurudishwa nyumbani, hatua isiyo ya kawaida kwa ndege ya kivita ya kiwango hiki. India ilijitolea kuipatia ndege hiyo nafasi ya kuhifadhiwa ndani ya hanga kwa usalama, lakini Uingereza ilikataa kwa hofu ya usalama wa teknolojia ya kisasa ya ndege hiyo. Uamuzi huo umeifanya ndege hiyo kuendelea kusimama wazi katika eneo la kuingilia ndege, huku watu wakijitokeza kwa wingi kuipiga picha na kuisambaza mitandaoni. Hali hiyo imegeuza ndege hiyo ya kivita kuwa kivutio cha utalii cha ghafla, huku picha na vichekesho, yani memes, vikiendelea kusambaa kwa kasi. Wizara ya Utalii ya Kerala imetumia fursa hiyo kama njia ya kutangaza utalii wa eneo hilo. Kwa upande mwingine, tukio hilo limezua wasiwasi mkubwa kwa Marekani na Uingereza ambao walikuwa katika harakati za kuuza ndege za F-35 kwa India. Wataalamu wa usalama wa anga wanasema kuwa tukio hili linaathiri moja kwa moja sifa ya ndege hiyo, hasa baada ya jeshi la anga la India kudai kuwa rada zao zinaweza kugundua ndege hiyo wakati ikiwa angani, jambo lililoibua maswali kuhusu uwezo wa stealth ambao ndio sifa kuu ya F-35. Ndege hiyo haipaswi kugunduliwa na rada yoyote kwa mujibu wa teknolojia yake. F-35B ni ndege ya kizazi cha tano ya kivita iliyotengenezwa na kampuni ya Lockheed Martin ya Marekani. Imetengenezwa kwa uwezo wa kuruka kwenye njia fupi, yani short takeoff, na kutua kwa wima, yani vertical landing, na hutumika hasa kwenye meli za kivita. Licha ya uwezo wake wa hali ya juu, ndege hii imekuwa ikikumbwa na changamoto za kiufundi na matengenezo, jambo ambalo linatia doa kwenye hadhi yake ya kijeshi.